Familia moja katika eneo la Ntulele, Narok Mashariki, wanawaomba wahisani kujitokeza na kumsaidia mtoto wao kuweza kuhifadhi nafasi yake ya gredi ya 10 katika shule ya sekondari ya juu ya St Joseph iliyoko katika gatuzi la Nyeri. Mwanafunzi huyo kwa jina la Liten Limpaka alipata nafasi ya kujiunga na shule hii baada ya kunakili alama bora zaidi katika mtihani wa kitaifa mwaka jana. Familia ya kijana huyo imekumbwa na changamoto kuu ya ukosefu wa fedha. Kiasi cha fedha analazimika kutafuta vibarua kuona iwapo ataweza kuweka akiba ya kupata karo ya shule. Aidha, kwa sasa mamake ambaye ndiye tegemeo lake anaugua mara kwa mara na kumlazimu yeye kuwashughulikia nduguze. Kwa sasa wanaishi kwa hisani ya baadhi ya majirani.
Mimi ndo nalishanga mama yangu, naenda kibarua napata 200, na kwa nyumba yetu tuko wa sita, na nilikuwa naomba usaidizi kama ndazapata juu hiyo 200 hata itoshi chakula, hata nguo. Kuna siku nakaa bila kula ndio nipate nguo, ama siku ingine nanunua chakula, na hata hiyo 200 silipi ya kila siku juu kuna siku siwezi pata.
Whoever is having any assistance, we are looking for scholarship for this boy. Let's look for help. Whoever will give us school fees, will fund us the whole learning institution for him to be able to go, because I believe that education is a priority for everyone. Not only ladies should learn, but even male child should also have a priority to learn.
Tuko sure ya kwamba huyu mama akisaidika, pia sisi tumesaidika kama community. Wakati mtoto wake atapata elimu, apate wafadhili wa kumsaidia, ni raha kwake pia, kwa sababu huyu mtoto wake atakuja kumsaidia maisha yake ya baadaye.
Ni yeye.